Ya, ibana nakuwa vipi mwanahabari 254 TV na Bonga TV Media, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Siku ya leo tunaongea kuhusu vitu vingi ambavyo vinafanyika katika anga za mchezo wa mpira wa miguu maarufu kama football nchini Kenya. Tunazamia ishu nzima ya klabu ambayo inajulikana kama Murang'a Seal. Sasa Murang'a Seal ni kama walikuwa na ile hali ya sintofahamu katika kile ambacho tunachokita benchi lao la ufundi baada ya kung'ang'atwa mabao kadhaa katika kombe la Mozzart Cup. Sasa hapa ilikuwa ni ishu ambayo iliwapelekea wengi kucharuka, wale ambao wanafuatilia Murang'a Seal kwa karibu zaidi, kwa maana huu ni mchezo ambao ulichezwa, walinyukwa mabao 5-1 na Mfalme FC. Sasa hii ni ishu ambayo iliwapelekea wengi kujiuliza maswali kibao kuhusu hatma ya klabu ya Murang'a Seal, hata ingawa imekuwa ikifanya vizuri zaidi kwenye kile ambacho tunachokiita mchezo wa mpira wa miguu nchini Kenya. Sasa baadaye kuna official statement ambayo walitoa kuhusu hii ishu nzima, kwa maana Murang'a Seal waliamua kuachana na kocha wao ambaye anajulikana kama Osborne Monday. Sasa hapa waliandika statement hapa wakiongea kuhusu hii issue nzima, wanasema kuwa it is through mutual consent. Mutual consent ni ile hali ya watu wawili kuelewana ya kuwa bana, mimi najihisi ya kuwa siko katika musahihi, lakini kile ambacho kinaweza kuwa ni nzuri mno ni kuniachilia niende nipige mishe zangu za hapa na pale. Sasa kuna ile statement ambayo Murang'a Seal walitoa wakisema kuwa we announce changes to the technical bench with appreciation for the outgoing coaches and full focus on the journey ahead. Full statement below. Hiyo statement ilikuwa nasema hivi: official statement 13th April 2026. Murang'a Seal wishes to announce that the club has mutually agreed to part ways with coach Osborne Monday and his assistant coach Philip Wanjoya. We extend our sincere appreciation to both coaches for their professionalism, dedication, and contribution towards their time with the club, and we wish them every success in their future endeavors. Wakamalizia kusema hivi: following these changes, the club has appointed Dennis Odhiambo as the head coach of Murang'a Seal until the end of the season. Dennis has been part of the Murang'a Seal FC and the national team Harambee Stars, and we are confident in his ability to lead the team forward. He has also appointed Marcus Abwao as his assistant coach. The club remains focused on its objective for the season and it's confident in the leadership of the new technical bench moving forward. Sasa Murang'a Seal wako na kocha mpya ambaye anajulikana kama Dennis Odhiambo, alafu naibu wake wakamteua Marcus Abwao, na wanasema kuwa huu ni uteuzi ambao utakaa ama utadumu kwa muda fulani hadi pale ambapo wataangalia nini cha kufanya baada ya hii ishu nzima. Sasa wengi wamekuwa wakijaribu kujiuliza maswali kibao, inakuwaje Osborne Monday anaenda wapi na hiyo ishu nzima itakuwa aje? Kwa maana baada ya kutoka Murang'a Seal kuna figisu figisu, yani maswali ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza na zile rumors ya kuwa Osborne Monday kuna uwezekano anaweza rudi pale Shabana FC. Sasa ujumbe ni kwamba ama habari ni kwamba Osborne Monday ametua Shabana FC, lakini amefika pale kama assistant coach. Unajua wakati huu Shabana wako na assistant coaches wangapi? Wawili. Sasa atakuwa ni Ongwae na bingwa huyu ambaye anajulikana kama Osborne Monday. Sasa tunatarajia kuona mengi ambayo yatafanyika, kwa maana bado ni kivumbi na jasho katika hivi vilabu nchini Kenya. Osborne Monday sasa ni assistant coach ndani ya klabu ya Shabana FC maarufu kama Tore Bore. Sasa watu wanajaribu kujiuliza maswali kibao. Nilikuwa naona pale kwa comment section kuna wengine ambao walikuwa wanajaribu kujiuliza inakuwaje Osborne Monday arudi Shabana, kwa maana aliwahi kuwa Shabana ndio, na inakuwaje anarudi kule kama assistant coach, na hapo mwanzoni aliwahi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Shabana. Sasa hii ni issue ambayo nimekuwa nikifuatilia kwa karibu zaidi na angalau nipate kujua inakuwaje, kwa maana hapa sasa inamaanisha kuwa Shabana ina two assistant Coaches wakisubiri kumuappoint the head coach ambaye inajulikana kama Shabana. Sasa Mr. Mark Ongwae ambaye ni assistant coach atafanya kazi kwa ukaribu zaidi na Osborne Monday. Yes, Osborne Monday ametua pale kama naibu wa kocha klabu ya Shabana FC. Sasa kuna wale ambao ndio najua wanajiuliza maswali kibao, inakuaje Osborne Monday angeenda tu pale kama full coach, eh? Na inakuaje sasa ametoka kule Murang'a Seal kama kocha halafu anarudi Shabana kama assistant kocha? Unajua hivi ni vitu ambavyo watu huwa wanaelewana, unaona, mutual agreement, kitu kama hicho. Sasa Shabana has confirmed the return of Osborne Monday as the first assistant coach as part of the effort to rebuild their technical bench. Sasa wanasema kuwa ni effort ya kutengeza technical bench yao. Kuna ile video ambayo inatembea kwa kasi zaidi ya Osborne Monday akiongea kuhusu hii issue, na vile vile Secretary General wa Shabana FC pia ameongea kuhusu swala hili. Alafu pia kulikuwa na nafasi ya assistant coach ambaye anajulikana kama Ongwae ambaye pia ameongea kuhusu hii issue nzima.
Yeah, of course, it's a good feeling to be back here, and I'm happy to be here to work on the project that the team is planning ahead. Yeah, of course, as a coach, you have to be positive in everything you do. So I'm expecting a positive energy coming into Shabana FC.
Unaipata Shabana kwenye nafasi ya tano, lengo lako kwa
Lengo langu ni kuimake itoke kwa hiyo position iende position poa sana, like number 2, number 3, number 1. Yeah. Napenda sana the fans. The fans wanakuwaga very very wanakuwa the 12th month in regards to supporting the team. Yeah. Ujumbe wangu kwao ni they come out in large numbers to support the boys because we need them to push the boys to high heights.
Kwa majina naitwa Steven Kiamamura, Organizing Secretary, Shabana Football Club. Nataka nipigie mashabiki wote ambayo siku ile tulikuwa napokea basi yule mnyama wetu siku hiyo ya Sunday, kila mtu alifurahi. Sasa nataka kuwasihi kesho, tafadhalini muje kwa wingi. Kesho tuna Homeboys ambao mnajua ni wapinzani wetu wa jadi. So they are wako namba 3 na sisi tuko namba 5. So what I need tomorrow, kesho mkujeni tafadhali kwa wingi Nairobi, Kenya mzima muje tusupport timu yetu kesho huko. Mmeona maneno ya coach, coach ndio huyo amekuwa hapa, wachezaji ni wale wale, Mandeni wetu. Kwa hivyo tunamkaribisha, tumemkaribisha already. Kesho I want to talk about churches. Churches, tafadhalini. Kesho ukikuja 200 pale, hata kama ni nini imebomolewa number 1, mvua itakuwa kesho, weka. Lakini nataka kuongelea kwa mambo ya VVIP tafadhali. Kuna watu ambao wanatusumbua wakija kama wamelipa 200 ama 500 wanataka kukaa kwa VIP. Kesho tunataka kwa amani na heshima, wewe pale umekata, nenda hapo ukae, usupport timu yako. And we are tuli request game mbili hapa ya Homeboys na Kenya Police. Kwa hivyo hizi game zingine hazitakuwa hapa, zitakuwa nje pale, tutakuwa kama management. Itakuwa rahisi. President mimi alitusaidia basi, mbona unapotoka na announce. Kwa hivyo nawaomba kesho njooni game kesho ni saa 8 sharp. Usingoje saa 8, njoo saa 4, kata risi yako, kaa pale, chukua soda yako moja mbili, tulia. Lakini kama umekata 200 unataka kuja kwa VVIP, hiyo ni makosa kubwa. So karibuni Mambia kwa game.
Yeah, naweza sema maandalizi ya hii wiki yamekuwa maandalizi mzuri sana tangu tulianza mazoezi ya siku ya kwanza. Na motisha yenye vijana walikuwa nayo na timu kwa jumla, tukitoka mechi ya Mozzart Cup ambao tulipata ushindi. Sasa hii tumerudi kwa ligi, tunacheza na wapinzani ambao tunajua mahali wako na mahali tuko, na tukiangalia hii mechi ni muhimu sana kwetu and tunaenda kuipatia kile chochote ambacho kinahitajika kesho, ili kuona kwamba tumepata ushindi, sababu ukiangalia na malengo yetu ya timu yenye ilikuwa nayo wakati season ilianza, kuna malengo ya timu mahali timu ilikuwa inataka kumaliza. So hii mechi ya kesho tunaichukulia na a lot of seriousness, na vijana wameprepare poa sana, morali iko juu kwa camp and najua kesho natumai tutapatia mashabiki furaha.
Okay, mchezaji kama umetaja Masai, jeraha lake lilikuwa hata season ikianza akajaribu kukuja kucome back kuangaliwa, but we want to give thanks to Oasis Hospital tangu wakuje na insurance yao ya, alienda pale akafanyiwa MRI na akapatiwa aweze kupumzika wiki 5. So sasa nadhani ako wiki ya pili, zimebaki wiki zingine 4 then atarudi. Kando na hapo hatuna majeraha yoyote, ni suspension tu moja ya yellow card 5 ya Awiko ambaye alijaza yellow card zake, but kwa hiyo nafasi bado tuna wachezaji wenye wana uwezo wa kuingia na kuvaa vile viatu na kufanya hiyo kazi siku ya kesho.
Kwa hiyo tuendelee kusapoti vilabu tofauti tofauti humu nchini ndio angalau soka letu liwe bora zaidi. Kwa hiyo hii ni Habari 254 TV na Bonga Tube Media. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Ukiwa kule magetoni, vijana mitaani, usisahau kuwajuza wana hii tunaita KPL ama Kenya Premier League ama SportPesa Premier League highlight, ni angalau tupate kujua inakuaje vitu vingi ambavyo vinafanyika hapo. Kwa comment section unaweza nitaipia uniambie unajihisije kutokana na hii issue nzima. Osborne Monday ametinga pale Shabana FC kama assistant coach, kama bado wanaendelea kumtafuta kocha mkuu wa klabu ya Shabana. Wengi wamejiuliza maswali kibao, lakini inaonekana kuwa amepewa ndio nyama nzuri, Osborne Monday kufika pale na kuwajibika kama assistant coach. Kwa hiyo ni Habari 254 TV na Bonga Tube Media. Hakikisha kuwa umesubscribe, umelike na vile vile umeshare. Ukiwa kule magetoni, vijana mitaani na hata uwanjani, hakikisha kuwa umeambia mwenzako akalike, akashare na vile vile akasubscribe. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.